Karibu sana wewe mwanamichezo mwenzangu na mfuatiliaji wa Wolves Sports Media. Cha kukumbusha ni kile kile tu, usiache kusubscribe channel hii, lakini pia kuweza kulike video hii. Bana, hii leo ligi kuu ya Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League inarejea rasmi baada ya kusimama kwa muda kupisha michuano AFCON inayoendelea huko nchini Ivory Coast, ambapo tunafahamu ya kuwa tayari timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wao wameshaondolewa katika michuano hii. Na hii leo mabingwa watetezi wa Tanzania Dar es Salaam Young Africans watashuka dimbani kucheza dhidi ya Kagera Sugar, ukiwa ni mchezo wa kiporo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 kamili za jioni pale katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Nami niko hapa kwa ajili ya kukupa rekodi ya timu hizi mbili ambazo zinakutana hii leo. Kagera Sugar dhidi ya Young Africans wamekutana mara 16, Young Africans akishinda michezo 14, huku Kagera wao wakishinda mchezo mmoja tu pekee na suluhu ikiwa ni moja tu pekee. Na kwa mara ya kwanza timu hizi mbili kukutana kwenye mechi za ligi kuu ya Tanzania bara ilikuwa ni tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2015, ambapo Young Africans waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Kipigo kikubwa ambacho waliwahi kukutana nacho Kagera walipokutana na klabu ya Young Africans kilikuwa ni kile cha mabao 6-2, mchezo wa ligi kuu ambao ulichezwa tarehe 22 ya mwezi wa 10 mwaka 2016. Lakini pia mchezo pekee ambao Kagera Sugar walishinda kama ambavyo nilikuambia kwenye mechi 16 ambazo Young Africans na Kagera wamekutana ni ule wa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020, ambapo Young Africans waliweza kukumbana na kipigo cha mabao 3-0. Nakumbuka tu kuwa mchezo wa mwisho kukutana baina ya timu hizi mbili ni ule uliopigwa tarehe 11 ya mwezi wa 4 mwaka 2023, mchezo ambao ulitamatika kwa Young Africans kusimamisha mnara wa 5G, ikiwa na maana kuwa Young Africans waliweza kushinda jumla mabao 5-0, huku kiungo mshambuliaji wa kikosi hicho Stephane Aziz Ki akipiga hat-trick kwenye mchezo huo. Sasa vipi leo, nani atachukua alama tatu? Ni Young Africans dhidi ya Kagera Sugar. Nakumbuka tu ya kuwa mpaka sasa kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, Young Africans wapo nafasi ya pili wakiwa na jumla ya alama 30, huku Kagera Sugar wao wakiwa nafasi ya 14 wakiwa na jumla ya alama 13. Na maana hii ni Wolves Sports Media, jina langu ni Florence. Asante kwa muda huu hapa. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo, basi mimi nikukumbushe tu usiache kusubscribe.